Kipawa, Biblia inasema kipawa ni kama kichwa cha dhahabu kwa yule aliye nacho, popote kiendacho kinafanikiwa. Mungu akaniambia enda Ambassador Hotel. Nikaenda direct mpaka Ambassador Hotel. Mungu akaniambia kalia kwa ile kiti, na sina hata shilingi. Mungu akaniambia itisha juice, na unajua juice ni shilingi 800 kwa glasi. Nikaitisha, nikasema ora ugathi, Mungu amesema lete. Nikaletewa juice. Wakati ninakunywa juice, pakaingia mama mwingine na kibeti, akakaa meza ingine iko pale. Mungu akaniambia yule mama amefunga siku 3, amegonjeka, hii inaitwa goita, lakini iko na ndani, na ameambiwa hawezi fanywa operation. Akifanywa operation anaweza kosa kutoka wapi? Theater. Kwa hivyo anaambiwa sasa njia mzuri ni ajue kama ataenda kufanyiwa nini operation ng'ambo, mahali wako na expert. Kenya wanaogopa kumtoa hiyo theater Nairobi Hospital. Akaniambia enda umuongeleshe, na anaitwa Milka. Nikaenda nikamwambia habari Milka. Akaniambia, whom are you talking to? Nikamwambia ala, nakusalimia Milka, unaniambia ninaongea na nani? Si umefunga siku 3, leo ni siku ya 3. Akastuka akaachilia kibeti. Akaniambia sit down. Nikamwambia first of all, I don't want English. Let's go straight to the Kwa sababu nilimwambia I don't want to talk English. Let's go straight to Kiswahili because I want to flow. Hallelujah. I want to flow. Akaniambia, oh, niambie. Kwanza aliniambia niambie mtumishi wa Mungu. Nikajua oh, shetani imeenda sasa, imebaki dada wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Nikamwambia Mungu ameniambia umefunga siku 3, ni kwa sababu umegonjeka goita. Goita, na imesemekana huwezi fanyiwa operation. Mungu ameniambia nikuombee, na kwa sababu hapa ni hoteli sitakuombea, nitaiondoa niende naye nikatupe na nje. Kaniuliza how? Kamwambia weka shingo namna hii. Nilitoa hivi. Nikamwambia nimeitoa. Wacha muama aitafute. Na mimi sasa hiyo naambia shetani, usifikirie nitaiweka mbali, isikuje isiende kwa watoto wangu ama ingia kwa mimi. Nilikuwa naambia stay there mpaka nitoke nje. Nilitoka nje baada ya huyo mama, nikafanya kwa dustbin ya town, nimeitupa hapo. Huyo mama nikamwambia enda ukapigwe. Mama alitoka kwa hoteli mbio, akachukua gari, alikuwa na gari yake hapo, mbio mpaka Nairobi Hospital, na akaniitisha namba. Sasa aliniitisha namba yangu na hakunipea yake. Sasa nikashindwa, Dina usitapokea, sio sababu sasa asipolipigia simu nitatokaje hapo? Ameniwacha na juisi ya 800 nimekunywa. Mzee mhubiri mwingine alikuwa anaitwa Mugambi akaingia. Kaniambia, oh, mhubiri, si ukuje kwa hii meza. Nikaenda kwa meza yenye alikuwa. Kaniambia itisha ile kitu naitisha. Nikamwambia nimekuja juisi already. Kaniambia sawa. Akaitisha yeye chakula. Kamwambia hata mimi hata nikule chakula yenyewe. Si ndio? Nilikula. Nikakula chakula, akalipa na juice. Mimi nikaenda nyumbani. Wapendwa, saa 2:30 ya usiku simu yangu ikalia. Kuangalia ni namba sijui. Nikachukua. Nikasikia imeongea mwanaume. Si msichana, mwanaume. Kasema ndani yangu shit katika jina la Yesu. Nikasikia habari yako. Kasema kwanza alikuwa anaongea Kiingereza. I'm fine. I've been given this number by my daughter. Nikamwambia mzee, can you please speak Kiswahili? Unajua mimi sitaki kusumbuana na hii lugha hii. Sitaki kusumbuana naye sana kwa sababu siwezani kufuru. Nikamwambia ni mimi tulikuwa naye kwa hoteli. Akaniambia unaweza patikana lini? Sasa unauliza maskini Sasa nafikiria I'm very busy na mimi ni maskini, sina hata shilingi, sijalipa rent. Utapatikana lini? Nikamwambia unataka tuonane lini? Nilikuwa nasema Mungu asisogeze sana. Akaniambia tunaweza onana kesho. Nikamwambia niko busy saa 4, lakini kuanzia saa 2 naweza patikana. Kwa sababu nilikuwa nataka tumalizane mapema mapema. Mapema mapema. Nilikuwa nataka tumalizane mapema mapema. Akaniuliza tukutane wapi? Nikaangalia, nikajua nikisema New Stanley hapana. Nikaangalia, nikasema tukutane ile hoteli iko pale juu. We, tulipokutana sasa hiyo nimeambia pastor rafiki yangu anaitwa Pastor Wangai anibebe na gari yake ilikuwa Premium. Amenibebea hapo na mke wangu nyuma. Ndio sasa nikiulizwa watafikiria ni driver, lakini ni pastor. Katubeba tukafika kwa hiyo hoteli. Wapendwa, kipawa si kitu ya mchezo. Hakunipatia pesa cash, lakini ile cheki nilipatiwa I have never forgotten. Na Mungu hiyo sitasahau. Huyo mama alinitoa kwa umaskini na one day. Kwa maskini na one day. Nilikuwa naona kama ni kuota, najigonga hivi, na sitaki huyu pastor ajue ni nini nimepewa. Sitaki ajue. Nilimwambia mkae na mama pale kwa ile meza, mimi nakaa na huyu mzee hapa. Kwa sababu nilikuwa sitaki ajue tunaongea namna gani. Sasa tulikuwa na huyo mzee wawili. Akaniuliza majina yangu, akaandika kwa cheki. Sikuona aliandika pesa ngapi. Sasa shida ilikuwa ninataka kujua ni pesa ngapi. Na tuko kwa gari hapa watatu. Nilikuwa nasikia kama kifua inafungana. Kikehiganaga, nasikia nashindwa kupumua kwa sababu I want to know ni nini hii. Wapendwa, I swear before God, ilikuwa 1.7. 1.7 million. Hii kacheki nilikuwa naona kama ni kauongo. Ni mtu kama mtu anapewa kitu kingine naona kama ni ya uongo. Nilipo banki, sijui hata kucheki inawekwa wapi. Nikauliza habari ya hii cheki, mtu ana deposit namna gani? Nikaulizwa uko na account? Nikasema niangalilie account yangu, nikapeana kadi. Nikaambiwa hii account imekuwa dormant. Haijawekwa ilikuwa dormant, nilikuwa nimefungua kama miaka 3 hivi inaisha. So silikuwa sijaweka hata ndururu. Akaniambia hii account ni dormant, lazima ufungue tena. Nikamwambia basi fanya haraka ndugu yangu. Unaona hii pesa kama inaweza toka nini? Hapo ndio nilisikia jina open check. Ati ninaweza chukua pesa kidogo nikitaka ama yote, lakini unajua huwezi chukua yote. Nikamwambia weka 1.5 unipatie mia ngapi? 200. Mama sijamwambia msisahau. Hata nilikaa nimenyamaza na ile cheki kwa sababu nikiambia mama atafaint. Arudi akufe bure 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 bure. Hata ona kitu hii maisha yake si atakufa bure. Afadhali mimi niko na roho ngumu badala ya mama nipoteze mama. Baada ya kwamba na 200 nilikuwa mnamwambia guess what? Anamwambia can't guess. Najua mkikaa maskini sana hata kugesi kwani iko. Huwezi guess, kugesi kwani iko. Ananiambia, namwambia guess, ananiambia guess what? Namwambia fikiria niko na pesa ngapi? Namwambia, ananiambia rent. Namwambia fikiria niko na pesa ngapi? Ananiambia rent. Najua rent ilikuwa 14,000. Namwambia wacha nikwambie. Nikamwambia sema 10 mara moja. Akasema 10. Nikamwambia kama usema 10 mara mbili. Akasema 10. Hiyo kamchezo kalikuwa kazuri. Wakaona nimesema 10 mara 10. Wakaanza kusema mhubiri hata kutuchezea. Nikamwambia semeni 10 mara 11. Akasema sitasema. Kwanza leta hiyo 10 10. Nikamwambia kama hutasema 10 mara nimesema sitatoa. Walisema 10 mara 20.
Nikaangusha, nikasema hiyo nimetoa hata si kuota ya ile nimebakisha. Niliwaambia hata si kuota ile nimebakisha. Wapendwa, niliuliza mahali kuna children home, nikaenda nikapeleka 100,000 kwa children home. Kutoka siku hiyo mpaka saa hii.
Amen.
Wacha kuongea, mtasema ninaringa. Sikuwagi na pesa, lakini hatukosagi chakula ya kula na kunywa na ya kuweka mfuko.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Nataka kuambia hivi, hakuna kitu ya uchungu kama umaskini. Nilikuwa nalia kama mtoto. Nakuja naangalia, naona kila siku tunakula ugali na cabbage haina nyanya every day. Cabbage haina nyanya. Na niko na kanisa. Na hiyo ya kanisa hawatoi pesa. Hawatoi mpaka pesa. Wamesema ndio watakuwa wakilipa nyumba ya kuhubiri. Sasa mimi sina pesa. Wanalipa, wanakosa kulipa na waniambie. Narudi kukutwa na mama mhubiri mwenye nyumba. Ananiambia hujalipa na huko imefika 71,000. Nikamuuliza, what? Si kanisa wanalipana? Akaniambia kanisa walipi. Unajua nilitolewa na chifu bio, ndaingatirwo ni chifu. Chifu akanifukuza kwa sababu ya umaskini. Lakini nataka kuambia umaskini inakuwa ni msingi. Bwana asifiwe. Na wakati msingi imeshika familia, umaskini inakuwa mbaya sana. Wacha tuangalie kidogo habari ya familia. Family. Family. Kitu cha kwanza, umaskini kwa family inakuwa ngumu sana. Wacha tuangalie sasa. Wacha tuangalie kitu kama magonjwa kwa family. Haleluya. Magonjwa kwa family inakuwa ni jambo lingine ambalo linasumbua sana. Nilifanya hivi, my sister, nafikiri mhubiri anamjua. My sister ambaye alikuwa ni wa nyuma yangu wa tatu, alikuwa ametoka kwa Bwana, alikuwa ameolewa na bwana askari. Sasa alipoolewa na bwana askari wakawachana kwa sababu my sister alirepiwa na baba ya kijana. Akaripiwa, nikamwambia atoke huko. Akarudi nyumbani. Baada ya kukaa, my sister ananipigia simu. Dugata, alikuwa ananiita Dugata. Dugata, Mungu amefanya muujiza, nimepata mtu. Nikamwambia mtu gani? Kaniambia wanakuja Saturday. Saturday ilibidi nipige gari yangu moto mpaka nyumbani. Kwenda nyumbani nikakuta ule mtu anataka kuoa my sister, ako na miaka kama 65. Na my sister ako na miaka 36. Nikamuuliza hii mtu sasa miaka umemshinda, amekushinda na 30, mnapelekana wapi? Na unaona sasa anavuta kasigara pale nje. Wachana na huyu mtu hajaokoka na wewe umeokoka na umejazwa roho. My sister akasema mimi ndio naenda kubadilisha yeye. Nikamuuliza hapana, wacha kuolewa na yeye. Najua hakuna kitu kibaya. Mimi nilikuwa nasikia ndani yangu my sister wacha kuolewa na huyu mtu. Kaniambia ninaenda kubadilisha yeye. Kamwambia sawa. Mimi sitaongea. Na huyo mzee alikuwa amekuja wakiwa na kagari, wakiwa watu sita. Mbona ile kitu walitoa kwetu hata siwezi sema hapa. Mama alikuwa ananiuliza sasa wazee watakula nini na nyinyi mtakula nini? Kwa sababu huyo mzee alitoa 4,000. Girinya. Kwa sababu mahali amekuja alitoa ngiri nne. Nikamwambia mama, pea wazee ngiri moja na ubaki na hizo zingine. Mama akasema hapana, sitaki yote. Wacha niwapatie 500 na ndugu yako. Nikamwambia mama, wacha huyu akuchukue yote, my brother. My sister nikamwambia umefanya vibaya. Akaolewa, wakatangaza harusi kwa kanisa. Nilienda kuishi kwa upande kwa sababu ni my sister. Mimi naona my sister anarushwa pandina kama mzee, anarushwa pandina nasema why? Yaani hii kama mzee, unaona huyu mzee anapeleka my sister, unajua ile kushuha ya kushuha hivi. Unaona mzee na my sister wanashuha. Nasema hii shetani gani hii sasa? Baada ya hapo my sister akakuwa mjamzito.
Akazaa msichana, na my sister alikuwa na wasichana wengine wawili. Kwa hivyo akakuwa na wasichana wangapi?
Watatu.
Baada ya miaka 3 nikakutana na my sister ako na mimba ingine. Nikamuuliza, mbona uko tayari hakili? Huyu mzee bado unamzalia watoto wengine, ungezaa hiyo moja tu. Kaniambia hapana, tuko na wasichana tunatafuta kijana. Sasa utasema namna gani na si wewe? Wewe sio mwenye mama.
Sawa.
Si unanyamaza tu. Kamwambia poa. Tafuteni. Baada ilikuwa mwezi wa 5.